Turudi nyuma. Watoke. Oh, we, tusimame. Okay, wacha nipatie Reverend Tino ndio ere atufungulie na maombi. Karibu.
Tutulie tafadhali, tutulie tafadhali, tutulie tafadhali, tuko kwa uwepo ya Mungu. Tutulie tafadhali, tutulie tafadhali. Ukisoma Jeremiah chapter 29 verses 11, wakati Israelites walikuwa wanapita kwa jangwa, walikuwa wana experience mashida. Mungu akawaambia in Jeremiah 29:11 that I have plans for you. And the fact remains ya kwamba still bado tu Mungu ako na mpango mzuri kwa sababu ya governor, na Mungu ataendelea kumshindania. Kwa hivyo on behalf of the Diocese of Mount Kenya South, on behalf of our bishop, nitafungua na maombi. And then alafu Reverend Jao ambaye ndio mchungaji atatupatia scripture
1, 2.
tuweze kubarikiwa. Mungu wetu wa mbinguni, katika tunakushukuru kwa sababu unatuambia tukushukuru kwa kila hali, na kwa haya mambo ambayo imetukuta mwaka mpya. Wetu wa mbinguni, haimaanishi ya kwamba mwaka wa 2026 itakuwa ya machozi. But Mungu uko na uwezo ya kutuondolea machozi, uko na uwezo ya kutuondolea huzuni, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu milele na milele. Na hata wakati dhoruba inakuja na inatukuta, Mungu ambaye uko na uwezo ya kutuliza dhoruba, we pray in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba utulize dhoruba, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Despite ya challenge hii kubwa ambayo imemkuta gavana wetu, wote wamekuja. Asante kwa sababu ya wachungaji, mabishops. Asante kwa sababu ya watu wote wamekuja kusimama pamoja na yeye, because ni mtumishi wako na amesimama na kanisa for a long period of time. Na najua kwamba Mungu, kwa sababu ametoa vitu zake kwa sababu ya kazi yako, tunajua kwamba Mungu utampatia nguvu wakati huu ambayo mambo ni magumu kwake. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
My fellow Kenyans and my dear Christian, His Excellency Governor Wamatangi, what happened last night has shaken you deeply. To see the work of your hands reduced is painful beyond words. You are not long to grieve. Even the strongest hearts weep when it comes to suddenly. But hear this truth. Destruction is not the end of your story. This demolition took your building, your goods, your plants, and the people who got here, but did not take your life, your faith, your skill, or the was built by human hands can be turned down by any means. But what God has planted, he may fall, he shall not be cast down. For the Lord upholds him. Will not have will is not the final word. God will restore you, for he is a restorer. He will rebuild you.
He will uphold you, even to the people who had businesses here. Hear this, the Lord will rebuild you. He will help you rise again. So don't be afraid. To Job, when all he had was destroyed, he wondered what he will do. But by the end of the story, Job was rebuilt. Even to the people who owned businesses here, God will rebuild them again. This is not the end. God is coming. This is the winning year. Even though the struggles and the challenges may be many, God will help us win. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Thank you, Your Excellency, the clergy na wale wote ambao wamekuja kwa sababu ya kushuhudia mambo haya ya.